Na kwenye sports update ya Shingo TV leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Jana kulikuwepo mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Marumo Gallants kutoka kule Afrika ya Kusini. Dakika 90 zimetamatika, Young African waliweza kupata ushindi wa goli 2-1 na goli zikifungwa na Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele Terminator. Hapa niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunahitaji kufahamu yeye kwake binafsi aliutazama mchezo, aliutegemea mchezo ungekuwa wa aina gani? Ndugu vipi, na tunahitaji kufahamu jina lako naitwa nani na haya maeneo naitwaje kwa ujumla?
Ya, bwana mimi naitwa Abdalla Muhammad Rashidi, ni shabiki wa Simba Sports Club. Jana mchezo wa Yanga na Marumo Gallants niliuangalia nikaufuatilia, na mchezo kusema kweli niliupendezewa nao sana. Yanga wamedeserve kushinda kwa sababu walikuwa na mentality kwamba wao wenyewe walijitoa, wameonyesha respect. Kwanza walimheshimu mpinzani na walikaa nyuma, walichagua nyakati zao sahihi za kushambulia. Kwa kuna muda Yanga alikuwa huko nyuma, jamaa wanakuja wakinyang'anya mpira, wanapiga counter attack, anatafuta Fiston Kalala Mayele na yule jamaa ni finisher mzuri. Wakaweza kuscore goli na dakika 90 zikaisha, game ikawa 2-2. Ni ushindi mzuri. Sisi kama wana Simba kuna kitu tumejifunza, na kama nchi tumefurahi sana, wenzetu wamefika fainali. Hii ni hatua ambayo kama sisi tungekuwa makini Simba Sports Club tulikuwa sisi wa kufika kama hivi, lakini nahisi kuna mambo kidogo hayajakuwa sawa, lakini all in all Yanga wamedeserve kushinda, wamefika fainali na tunaiona Yanga ikifika mbali sana kwa uchezaji ule wanaocheza.
Ulitegemea kuwa rahisi hivi ambavyo ilivyokuwa, tofauti na mashabiki wengine wa Simba vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia? Mchezo ulikuwa mwepesi sana na Yanga ameenda tofauti na vile ambavyo watu walivyofikiria. Kwa upande wako wewe, ulitegemea Yanga kufika hatua hii mpaka leo kuingia fainali?
Yanga kufika hatua ya fainali, mimi kama mimi, unajua hakuna mechi rahisi, kila mechi ni ngumu. Mimi binafsi sikuwaza kama Yanga anaweza akafika fainali, lakini kwa jinsi alivyokuwa anamaliza mechi zake za hapa away, yani hapa nyumbani, yani home, yani likopo, yani mchezo anaocheza Yanga hapa, yani likopo unakupa picha kwamba mechi ya pili itakuwaje.
Nyumbani,
Yanga alikuwa anamaliza shughuli hapa. Na ndio maana ukija kufuatilia mechi za Yanga tangia kwenye group stage mpaka anaingia quarter final mpaka semi final, hakuna mechi ambayo Taifa kashinda goli moja, kwamba mechi ilikuwa inaisha hapa.
Unafikiri ushindi huu wa Dar es Salaam Young African inachagizwa na nini? Labda ubora wa mwalimu Nabi ama ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika kikosi cha Dar es Salaam Young African?
Mimi naona hapa kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha Yanga mpaka dakika hii iwe stable kama ilivyokuwa. Tunakuja kwenye administration, Yanga kwenye uongozi wote wanaongea kauli moja. Tunakuja katika wachezaji, wachezaji wanapambana kwa niaba ya timu na sio kwa niaba ya maslahi yao kwamba wapate kujiuza waende nchi nyingine au kwenda kutafuta sehemu nyingine. Alafu chengine, yani hapa tunazungumzia uongozi, wachezaji na hata mashabiki wao wanaipushi sana timu. Yani hakuna mipasuko, timu yote wanaongea kauli moja. Yanga.
Unafikiri kuna kitu cha kujifunza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African na uongozi kiujumla?
Ya, katika sisi Simba kujifunza kwa Yanga kuna vitu vitatu, ila cha kwanza ndo kikubwa, scouting ya wachezaji. Yaani sisi kilichotuangusha ni wachezaji. Nitakutolea mfano, kuna mchezaji wa Real Bamako anavaa jezi namba 7 anaitwa Shekinadi Akite. Yule mtu ukifanya masiala Yanga wanamchukua, na Simba tumekaa hapa hapa na sisi tuna shida ya winga. Kwa hiyo shida inakopo scouting ya wachezaji. Yanga wapo serious na wachezaji. Hata huyu Stephane Aziz Ki Simba tulikuwa tunamtaka, lakini Yanga wako serious. Engineer kaenda Mali huko kamchukua jamaa, na hata huyu Shekinadi Akite kunapoelekea atakuja Yanga. Sisi tunaonekana katika scouting ya wachezaji, ila kama tunaichungulia au kwamba ndo wapigaji ni wengi. Lakini kusema kweli Yanga kwenye swala la usajili misimu miwili wamefanikiwa sana kwenye usajili. Ukiangalia mwaka ule ulioisha walileta wakina Mayele, sijui wakina Aucho. Angalia msimu huu unaona kuna na Aziz Ki, unaona sijui kuna Musonda, na hao wote wanafanya vizuri. Lakini ukija katika upande wetu sisi msimu ulioisha na msimu huu yani ni matatizo. Msimu ulioisha wachezaji ambao tumesajili wengi, tumekuja kupata wachezaji wazuri ni Ino Kinonga Baka, tumekuja kupata mchezaji mzuri. Msimu ule ulikopo ni mmoja tu Ino Kinonga Baka. Msimu huu tumesajili wachezaji wengi, lakini tumekuja kufanikiwa kwa mtu mmoja anaitwa Moses Phiri na Saido. Umeona? Sasa hao wachezaji wengine tunakuwa sijui scout zinakuwa vipi, sijui kama angalia mchezaji kama Sawadogo. Sawadogo yule sio Simba, hata yule level ya kucheza Mtibwa hawamchukui. Sawadogo. Mwangalie mchezaji kama Okla, Okwa. Yaani sijui inakuwaje kuwaje. Tuseme usajili ni gambling, kamari kwamba inafanikiwa isifanikiwe. Lakini naona userious tuongeze.
Sisi kuna wachezaji ambao wenyewe wanatamani kuja kucheza Simba. Lakini labda sisi hela tunaangalia, mwangalie mtu kama Manzuki. Manzuki sio akuja katika mkutano wa Simba. Manzuki yule ni mchezaji wa kusajiliwa na Simba aje kucheza, sio anakuja katika kampeni ya Murtaza Mangungu anataka kuchaguliwa. Hiki kitu hakiwezekani. Sisi tunataka wachezaji waje wacheze, sio waje katika mikutano. Umeona?
Huenda ikawa mnafanywa kama watoto labda.
Hii inawezekana. Na hii inawezekana kwa sababu gani? Ukiangalia huku kwa Yanga, bosi wao huyu nani huyu? GSM amemweka mtu huyu mmoja, Engineer Hersi. Ina maana anatoa hela anampa Engineer Hersi, Hersi anaingia front anatafuta wachezaji. Lakini pale Simba hela ikiletwa watu wanakuwa wengi. Utasikia kuna bodi ya sijui kamati ya ufundi, bodi ya nini, kila mtu analeta mchezaji wake. Hivi akili ya kawaida kweli sawa dogo wa kucheza Simba? Sawa dogo wa kucheza Simba?
Hana uwezo huo.
Sawa dogo tunamwacha Tadeo Kanuti, tunamuingiza sawa dogo. Hii akili. Sawa dogo anacheza Simba, tunapigwa.
Wapigaji wengi.
Mwangalie mtu kama Kapama, angalia Kiombo, Vincent Akpani, mwangalie ule nani Okwa, kaeni tumempeleka kule kwa mkopo. Umeona? Yaani ni matatizo matupu. Sisi wachezaji wetu ni first 11 ni ile inayoanza. Aishi Manula, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Ino Kinonga, Onyango. Anacheza Saido, anakuja kucheza nani huyu? Kanuti anakuja kuzima na Mzamiru. Anakuja kucheza winga Kibu Denis, winga anakuja kucheza nani? Winga Kibu Denis, winga anacheza Saido, namba 10 Chama, namba 9 Baleke. Kati yao hakuna mchezaji ambaye kwenye benchi kwamba hawa ata substitution kwamba tunajua anaingia mtu anakuja kubadilika matokeo. Peter Banda ni usajili ambao umefeli Simba. Peter Banda, hatuwezi kusema Peter Banda hivi tangiaje Simba kuna kitu gani katufanyia kikubwa.
Au kwa sababu bench nao pia lina mkosti.
Benchi lina mkosi lakini hata anaupata nafasi adeserve. Nitakutolea mfano, mwangalie mtu kama Clement Mzize.
Young African.
Yule ana nafasi ya kudumu pale Yanga? Ana, sababu nafasi yake atoke Mayele aingie yeye. Lakini akipewa nafasi anafanya nini?
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Kwani nani apate nafasi? Huyu Peter Banda nafasi anapata. Lakini adeserve kucheza Simba. Ina maana kuna usajili pale sisi tumepigwa. Sawa dogo tumepigwa, Peter Banda tumepigwa, sijui kuna sijui Okla, Okwa, hawa wote wa deserve. Ninachoshauri mimi uongozi, tuache masiala, tuingie sokoni. Mimi binafsi tu scout ya wachezaji sina, lakini kuna mchezaji anavaa namba 7 Real Bamako, anaitwa Shekinadi Akite. Yule mtu kama Miksoni
Anaupiga mwingi.
anaupiga balaa, anateleza namba 7 Real Bamako.
Anateleza.
Kama watu watakapomjua kwa wa Google tu namba 7 Real Bamako anaitwa Shekinadi Akite. Huyu mtu sio kumwacha, mtu hatari. Lakini ndio utasikia anaenda kusajiliwa sijui Yusufu Mwilu, ataletwa nani, yani vitu ambavyo da hadi sisi kusema kweli vinatuchanganya.
Jana baada ya Dar es Salaam Young African kuingia finali, USM Alger naye pia amepita kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, naye pia ameingia finali. Unadhani finali hii itakuwa ya aina gani? Tuweze kusema kwamba Yanga apewe maua yake kwenda kutawazwa kuwa mabingwa wapya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wewe unavyoiona?
Kwa mimi ninavyoona finali yote mechi inakuwa ngumu. Na sisi kidogo uzuri wake kwamba finali sisi huku kwetu ni zinakuwa mbili, home and away. Ila wenzetu kule inakuwa ni mechi moja. Lakini finali hii itakuja kutugia majibu kwamba Yanga anatangaza kuwa bingwa au kutokuwa bingwa ni mchezo wa kwanza wa hapa. Na uzuri wa Yanga kama mechi za hapa home huwa anazimaliza mapema. Kwa hiyo itaangalia mechi hapa Yanga kaimaliza vipi. Kama atashinda goli zaidi ya 2, Yanga anakuwa bingwa. Zaidi ya 2 Yanga anakuwa bingwa.
Mbali na hivyo,
Mbali na hivyo naiona mechi ikiwa ngumu sababu wale jamaa kwao Algeria wanakomaa sana. Sasa mpaka kufika hapa hawajapigiwa kula, wamezitoa timu. Kwa hiyo ile timu ni ngumu. Timu ngumu sana hiyo.
Kocha Robertinho naye pia amepeleka kuiwasilisha barua kwenye uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, andika wale wachezaji ambao yeye anaowahitaji. Unadhani kocha Robertinho na wachezaji ambao yeye aliyowahitaji, unadhani ni sehemu sahihi ya hao wachezaji ambao yeye anaowahitaji? Kitu ambacho Robertinho yeye amesema kwamba anahitaji mshambuliaji mmoja. Unavyokitazama kikosi cha Simba, kuna haja kweli ya kumuongeza mshambuliaji pale ikiwa GS Otos Baleke yuko pale?
Ya, uwezo wa kumuongeza na kwanza ripoti ya Robertinho naiona iko sahihi. Unajua unavyomwajiri mtu bora umpe kila kitu anachokitaka. Hata kama anaenda vibaya na vile tulivyokuwa tunatarajia, tuna uwezo pa kuanzia kwamba bwana wewe ulitaka hiki na hiki na hiki tumekupa, umeshindwa kufanya hivi, tunakufukuza. Robertinho kocha mzuri. Yeye kaja muda mfupi Simba, lakini tunaiona Simba inacheza. Yaani Simba inacheza tofauti na mechi ya kwanza. Simba anacheza mechi ya kwanza na mpaka anatolewa Chama, watu wanalalamika.
Mbeya City.
Mbeya City mechi inaisha 3-2. Watu kwa tunaona mbona ukocha tumuelewe, lakini kusema kweli Simba anacheza mpira mzuri sana. Wewe angalia mechi Simba na Raja away.
Laja analala na viatu. Simba na Wydad Casablanca. Wydad analala na viatu. Yule ni kocha mzuri. Lakini ninachokiona mimi kwamba apewe nafasi, apewe na wachezaji kwamba bwana unamtaka fulani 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 apewe na ripoti yake ifanyiwe. Na scouting ya wachezaji Simba pale inatakiwa. Mo so anatoa hela anawapa watu, watu wanapiga. Mo aingie mwenyewe fronti. Kama scout hatuna, basi si mechi nyingine si tunaangalia zetu wakicheza na wachezaji wazuri watu wanawaangalia katika michuano hii ya klabu bingwa. Mimi nakwambia kabisa, ninachokiongea hapa kabisa, wewe kiandike hiki. Mchezaji yule sisi tunayemwona sisi mzuri, Yanga anaweza akatokea front akamchukua.
Unavokitazama tu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, unadhani ni eneo gani linahitajika kufanyiwa maboresho sana? Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young African kipo imara sana, anayeanza ni mzuri na anayetoka pia naye mzuri. Unadhani kuna kipi cha kujifunza kukitazama kikosi cha Dar es Salaam Young African?
Upana wa kikosi. Mimi nitakutajia mfano, Shabani Juma anaweza akatokea benchi akacheza Kibwana. Niambie Simba Mohamed Hussein Tshabalala kakaa benchi anacheza nani? Utasema Gadiel Michael. Lakini Gadiel Michael na Mohamed Hussein uwezo wao mbingu na ardhi. Yeye ni utofauti kabisa, lakini mwangalie Shabani Juma, Soda Bemba, mwangalie Kibwana Shomari. Kibwana anaweza kakaa nje mechi tatu, lakini akija kucheza unajua kabisa hapa leo kacheza mchezaji. Lakini Simba nakutolea mfano, namba 10 yetu ya kudumu Simba ni Clatous Chota Chama. Chama kakaa benchi namba 10 Simba anacheza nani?
Moses Phiri yupo pale.
Moses Phiri yule pale ni namba 9 anayekwaga. Lakini watu watakuja kumfundisha kucheza namba 10 kwa sababu namba 10 tena nyingine pale hatuna. Mimi nitakutolea mfano, kuna jamaa wa Brazil huyu Bruno Gomes da Rosa. Ile namba 10 nzuri tu anacheza, lakini utasikia Yanga akamchukua. Sisi hela tunaiangalia, tunaichungulia. Yaani Yanga kikosi chao ni kipana. Anaweza asicheze. Wewe angalia Yanga anamweka nje Mayele, anakuja kucheza Clement Mzize na ana perform. Niambie Simba pale tunamweka nje Baleke. Ili akiingia Boko siku ni mabanda mpira tunafanya mama Boko anaingia. Hatuna imani na yule anaingia. Lakini Mayele hachezi kabisa, anakaa benchi, anakuja kucheza Clement Mzize. Watu wanafurahi, wanajua muda wote tunawaeka. Lakini Simba anatoka Baleke tunashika vichwa hivi. Kikosi chetu ni kidogo. Baleke.
Unadhani hii inachagizwa na ubahili labda au ndo wapigaji tu ni wengi kwenye Simba?
Mimi nikasema tajiri kwa sababu alijiweka kidogo kando na timu. Unajua ukiwa unatoa hela yako unampa mtu nunua kitu fulani, nunua kitu fulani, kukuibia ni rahisi. Lakini angalia GSM, anatoa hela analetwa mtu na anamuona. Kwa hiyo anatakiwa Mo mwenyewe ni Mo mwenyewe. Amweke mtu ambaye anamwamini au yeye mwenyewe kabisa bana anatoa hela yangu namtaka fulani aje hapa, au asikilizwe Robertinho anamtaka nani na nani kulingana na kikosi anachokitaka kitengeneze pale Simba.
Shirika la utoaji wa viwango na kihistoria ya mpira IFFHS wametoa takwimu. Dar es Salaam Young African wao wameshika nafasi ya 9 na kiafrika na kidunia wapo nafasi ya 104. Simba wako nafasi ya 10 kiafrika na kidunia wako 105. Hii inachagizwa na ubora wa hivi sasa wa Dar es Salaam Young African kufika hapa ilipo. Una nini cha kukisema hapa? Yanga wamepanda kidogo kiviwango vya lenki ile unavyoitazama. Una nini cha kujifunza au una nini cha kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young African?
Ya, hapa sisi kama Simba cha kujifunza kitu cha kwanza, sababu hizi takwimu hazikutoka, hawajaangalia tu msimu huu. Wameanza kuangalia msimu ule uliopita. Msimu uliopita Yanga akufika quarter final season kitu kama hicho, kama akufika kwenye makundi kwenye group stage. Lakini ile unbeaten yake, yani alijienda mechi 40, mechi ngapi? 49 sijui 45 mechi Yanga haijafungwa. Ina maana wana kikosi kizuri. Angalia msimu huu. Yanga amekuja kwenye group, kwenye CAF Champions League, amekuja kutolewa na Al Hilal wa Mdumani wale. Lakini anakuja katika CAF Confederation huku, Yanga sasa hivi yuko finali. Ina maana hii timu ni bora. Walikosa tu bahati, ila hii timu ni bora. Sisi kama sisi hakuna maneno mengi cha kufanya. Kinachotuangusha sisi kama Simba ni usajili wa wachezaji. Yaani ile timu ya Miquissone na Chama baada ya kuiuza ile ndio naona imekuwa mtihani kidogo sana. Yaani mtihani sana.
Sawa, huyu ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunahitimisha matangazo haya kutoka maeneo haya ya Mbagala Magenge 20, na yale ambayo aliyoweza kuyazungumza ni kuitakia tu heri klabu yake ya Simba, kuhitaji kuwasajili wachezaji ambao yeye anaowaona wanafaa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi. Klabu ya Dar es Salaam Young African imeshaingia fainali kucheza mchezo wa fainali. Fainali ya kwanza itachezwa hapa katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa na USM Alger siku ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 5. Mimi naitwa Zaido Abdul Masud na hapa ni tuko nazungumza maneno ya kimichezo.